Binafsi siwezi kupa kitu kama sina, and don't even blame me jamani. Kwa hiyo kuna watu wengine huwa wanafanya hivyo kwa sifa, ili mradi aonekane, atake kuonekana, asemekane tena Boke is able, jamani, unajua amenipa sijui kitu gani. Hapana jamani, kama hauna uwezo, hebu kaa hapo uwezo wako ulipo. Mimi naamini kila mtu ana uwezo. Hiyo grade ulionayo inakutosha. Kaa hapo kwanza, utasogea taratibu. Kuna kipindi utafika level ambapo unaweza ukawapa watu more and more. Ila kwa sasa hivi usitaki kujibana, mwisho wa siku kumbe unatoa, unampa mwana anakuambia hapo Najma, nikopeshe milioni 10 ili mradi tu uonekane kwamba utaki lema, unajua kuna mtu namsubiri anitumie nini, unampa, unajilazimisha mpaka unampa ili mradi muone Najma ana hela, ananikopeshaga rafiki yangu, ili mradi tu. Wengine wanafanyaga hivyo ili aendelee kutengeneza uhusiano mzuri na huyo mtu, alafu kesho.
Alafu kesho anaanza kupiga miayo. Ah, njaa inamuuma, hela hana.
Kwa hiyo jamani, hebu fanya kitu ambacho unacho, fanya kitu under your custody, under your able, usifanye vitu outside your capability. Kama huna uwezo acha.
Mi naweza nikampa mtu kitu ambacho sina.
Pumzika kabisa. Why?
Kwa sababu it depends, inategemea na huyo mtu tukoje na tunashibana vipi, lakini naweza nikampa mtu kitu ambacho sina, na I've done that before.
Yeah.
Yaani kwamba naweza nikampa mtu kitu alafu mi nikabaki na shida, sijui unaelewa kwamba kama mtu ana uhitaji wa kitu fulani na alafu labda kwa mimi naweza nikakipata iko kitu. Let's say kuna mtu ana shida na pesa kiasi fulani, mtu ambaye tuko karibu labda, alafu mimi naweza nikaipata hiyo pesa sehemu fulani, so naweza nikampa, mimi nikabaki sina kitu ili kumsaidia huyo mtu. So it depends na inategemea, either naweza nikampa au naweza nikamkopesha.
Unamkopesha au unampa yote yote? Eh.
Naweza nikampa mtu kitu ambacho sina. Mimi nishawahi kumpa mtu laptop.
Sio hapa tuzungumzii kukopesha Boke, kumpa yote yote.
Mimi naye nishawahi kumpa, sikiliza, yes, ndo nakwambia. Mimi nishawahi kumpa mtu, listen
Eh, inaselelea kabisa milioni.
Msikize basi mwanne jamani.
basi. Nishawahi kumpa mtu kitu ambacho nilikuwa sina.
Nakusikiliza Boke.
Kwa sababu alikuwa anahitaji kama laptop.
Kama kitu gani? Mhm.
Kwa sababu alikuwa anahitaji. Umeona? Kwa hiyo nikampa zawadi. Mimi nilikuwa sina hata laptop. Sija hata kuwa nayo at the time.
Ndio.
Lakini nikajibana, nikajibana, nikanunua, nikampa laptop mtu.
Eh.
Kwa sababu alikuwa anahitaji hiyo laptop, alikuwa anataka kufanya research.
Mahaba hayo.
Hana, anahitaji laptop, nikampa. Kwa hiyo yani I can do that. Kwamba kitu ambacho sina nikajinyima, it depends na yule mtu mimi niko naye karibu kiasi gani. Kama anahitaji kitu ambacho mimi naweza nikajinyima, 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 nikampatia, hata kama mimi sina, I can do that. Sawa? Sio kwamba eti angalia sijui utalala na njaa, da, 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 acha nilale na njaa, mimi sina kupenda.
Ndio.
Wewe.
Kwani mtu nafikiri vitu
Acha nilale,
Hiyo
vingine kwani
nitavumilia.
kauli it's to both sex, to both
Boko nafikiri inakuwaja inakuwa
Nitavumilia.
sex, si ndio?
kuto kupendana?
Ndio mimi hapa mwanne.
Mnakuwa mnapendana tu isipokuwa unaangalia na hali yenyewe. Sasa wewe hongera katika hilo.
Mimi hapa.
Ila
Ila mimi hapa
Mimi hapa.
kuna watu wana, of course kuna watu wana mioyo kama hawa, and that's not a problem, it's not a sin at all.
hongera sana, hongera sana.
It's not a sin. Kwa mfano mimi katika kutoa kwangu
Mungu akuzidishie.
Amina.
siwezi kwa mtu mzima kama Daboke ama Damwanne, kiukweli kama kuna kitu ambacho umeniomba na ninajua sina, siwezi kukupa.
Eh.